Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Watu wangu wa power, Trizah ameweza kuinua mikono juu na kusema hawezi kubali kuonyeshwa ile disrespect mbele ya umati tena. Majuzi siku ya jana ambapo alikuwa live on TikTok, kuna huyu mwanadada kwa jina Carol Kim aliweza kuingia live ya kwake, akaanza kuweka comment mbaya pale akiwa live anamtusi mbele ya umati ambapo takriban watu 1,000 walikuwa wanajiangalilia, na hiyo iliweza kuleta mazungumzo makubwa, hasa ile live ikaweza kushareiwa ikafikia watu 4,000 because sasa pale kulionekana kuna kaudaku fulani inataka kupatianwa, kwa kuwa Trizah aliweza kukasirika na kusema toka hapa. Yale yalikuwa makubwa, drama after drama, kwa kuwa watu wanajiuliza hivi, mbona Carol Kim aweze kuingia kwenye live ya Trizah na kuanza kumtusi? Watu wakakuja kusema huyu mwanadada ako na wivu mkubwa na wivu zaidi ya sana, kwa kuwa yeye ni yeye wa kwanza kumpokonya Trizah bwana ambaye anajulikana sana kama Karangu wa Muraya. Mambo nakwambia hapa yameanza kuchemka, lakini kabla tuendelee, kumbuka kulike, kusubscribe na kushare. Hapa ni EMK, the only YouTube channel ambayo nakuletea stori zote mbashara wakati zinapotukia kwa njia moja safi sana na mura zaidi ya Kiswahili. So watu wangu hapa tuweze kulike, kusubscribe tukiingia kwa hii story. Kwani hii beef ilienda wapi? Ilianzia wapi? Nani alianza? So siku ya jana takriban saa 5 hivi na unusu watu walikuwa wanajitazamia Trizah akiuza pale mashamba upande wa TikTok, na story haikuwa kama ile ya kawaida kwa kuwa Gavra bin Vu, mwanadada ambaye anajulikana kama second wife wa Karangu Muraya, aliweza kuingia kwa ile live na kuharibu mambo yote. Sasa ni hapa ni pale wangona uanga tunasema isikupite, kwa kuwa aliweza kuandika hii comment ambayo iliweza kuwaudhi watu wote. Aliweza kuandika kwa herufi kubwa akisema, mwachane na Karangu Muraya, mwachane na umwache kabisa, kwa kuwa hakukupenda wewe, ananipenda mimi. Na kisha akaongezea pale akasema, hujui kuoga, hata makeup ulinunuliwa jana, unaendelea kusumbua watu huku nje ukiwatoa makosa, ni kama ndio walikuleta kwa hii dunia, ati wewe walai unafaa kupigwa kamba ukwende na urudi kwenu uko Murang'a. Jamani. Wakati Trizah aliweza kusikia hiyo story, iliweza kumuuma sana na akaona hii siwezi vumilia, hata kama tuko live on air, kama kutatokea drama nyingine kwa mtandao wa kijamii, wacha sasa itokee. Hapa sasa ikaanza vuta ni kuvute. Moderators wakaambiwa si mblock huo nyang'ao, anablokiwa, alafu mtu pale kwa wale wana moderate ile comment section ya TikTok live, kuna mmoja wao ambaye alikuwa ana unblock. Wakiblock Carol Kim, kuna mtu alikuwa ana unblock. So tuseme kuwa adui ya Trizah ako hapo ndani tu kwa wale ambao wanajifanya marafiki, wengine wakitokelezea na kujiuliza ama ni Yesi, wengine wanasema huyo si Yesi, kwa kuwa kama ni Yesi hangeweza kumsaidia wakati ambapo aliweza kusema tumchangie at least aweze kufikisha 1 million, tukimbie pale studio alafu tuweze kutoa mziki. Na jamani, mweza kusikiza huo mziki wa Trizah. Habari za huku na kule zinasema kuwa Trizah ni yeye mwanamuziki hodari anayebobea, ambaye ako na sauti ya mvuto na sauti ambayo inatoa soko ile ya Kalash Kalash. Watu wanasema Karangu alikuwa anaandikiwa mziki na bibi yake, na hii inaonekana ni kweli, kwa kuwa ukisikiza mziki zingine za Karangu sio nzuri, lakini hii iko na mvuto spesheli. Do you know that? Mnajua hiyo? Ama mko tu hapo unajiuliza, oh my God, kwani tumejua leo?
Salale hapa hapa, wadau, sio kuzuri. Wakati tulikuwa naendeleza mazungumzo, kuna habari za huku na kule ambazo zimeweza kutuambia Karangu niweze aliweza kulipa bloggers ambao waliweza kukuja hapa kwenye mtandao wa kijamii kusema Trizah hafanyi vizuri kukaa huko nje na Hessy, na Trizah anafaa kurudi kwao nyumbani pale Matagi. Pale Matangi ambapo amejengewa nyumba moja nzuri sana, nyumba ya ghorofa ambayo inajulikana, watu wanaiita 5 bedroom mansion. Lakini ukiingia pale ndani alafu uangalie, hii ni mansion ama sio mansion? Mi naweza iita hivi, it is an unfinished mansion. Sio mansion kamili kwa kuwa hata yeye unaona mwenyewe haijapakwa rangi vizuri. Alafu bibi yake anaendesha Kademio, ule bibi wa pili anaendesha Harrier. Hata hapo, hata kama ni mimi siwezi kubali, kwa kuwa ukiingia kwa jamii zingine wanasema kuwa ama wanasema hivi, bibi wa kwanza anafaa kuwa na ile power, awe anaishi maisha mazuri, akuwe head wa boma zote mbili, anaangalia tulime hapa tusilime hapa. Lakini hapa ni kama bibi wa pili ndiye ako na a lot of power more than ile power ambayo Karangu ameweza kumpatia Trizah. In fact, Trizah hakuwa na say, lakini sasa hivi wanasema Trizah amekuwa chui. Ha? Anaitwa Mama Muraya. Mama Muraya amekuwa chui. Sasa hivi anamweka Karangu Muraya kwa line. Yaani anamweka mahali yake. Unajua siku zote anasema hey, yo anafaa kuwekwa mahali yake, na ni kweli hivyo ndivyo wanaweza kufanyiwa, na mambo sio kawaida tena hapa. Hata kama ataweza kurudi pale nyumbani Trizah baada ya kuheal, baada ya kwenda therapy sessions, aweze kuona therapist, aweze kufungua roho, aweze kusema yale mambo ambayo ameweza kuyapitia, kwa kuwa ni mambo mengi. Kuna dhuluma za kifamilia, kuna zile mambo alikuwa anapitishwa ambayo sio mazuri. Bwanake anaenda anakaa miezi takriban zaidi ya 6 bila kurudi pale nyumbani. Hiyo ni mambo ya aibu. Hiyo ni mambo hata mimi siwezi yafurahia kama yanafanyika kwangu nyumbani. Just imagine kama ingeweza kufanyika vice versa. Angeweza kutulia? Angeweza? Mimi sijui, siko hapo kujibu hilo swali. Labda yeye mwenyewe aweze kuja tuambie anaonaje. But on a serious matter, Trizah maisha yake inaonekana yanaendelea vizuri. Pia drama zimeanza kuishaisha pale kwenye mtandao wa kijamii. Wale mabloggers ambao walikuwa wamelipwa pesa kama Peter Kioi ambaye aliweza kuja kuconfess hewani kusema alikuwa ameahidiwa kulipwa 50,000 Kenya shillings kama ataweza kuinfluence ile TikTok live session iweze kuisha, because ilikuwa inadiscussiwa usiku. Ilikuwa inafikia saa 3 ya usiku, discussion inaanzia pale kwenye koti ambayo inaongozwa na Lady Jacqueline, ambayo ilikuwa inaleta more witnesses from both sides. Mimi sitaki kuwa judge, sitaki kusema wale ambao walikuwa wana discuss zile issue hawafai, but hiyo ni yenu kujudge. Kuna video moja ambayo ilikuwa imetengeneza siku takriban kaa 6 zilizopita, ambao nilikuwa nimekuja kuelezea ni nini hasa shida ama chanzo cha hizi mashida zote na taabu ambazo hii familia inapitia. Who is advising who and who is advising the better thing about it? What is wrong? What is judged? Ni nini wanafaa kutoa kwa mtandao? Ni nini wanafaa kuweka? Hiyo yote hawajui, lakini borake hakuna mtu anaumia. Hakuna picha ya mtu ambayo inapaintiwa vibaya. Mambo yote yako mzuri mzuri, yani yako fiti. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Anthony Jenga, nikitamatisha hii nikiwaambia like, subscribe and share. Tupatane hapa hapa, usiende mbali.